Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, nimeombwa niseme chochote katika mambo ambayo nitakayoyasisitiza ni kutokana na khutba ambayo imetolewa na Sheikh Abdullah Ibn Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhahu Allah Ta'ala, khutba ambayo Muislamu yeyote katika msikiti huu amediriki kuisikia, anatakiwa aondoke nayo kana kwamba amebeba dhahabu, kwa sababu maneno aliyoyazungumza khatibu ni maneno ambayo ni mazito katika zama tulizokuwa nazo. Khuturatul kalami fi ddini bighairi ilm, UHatari wa kuzungumza maneno katika dini bila ya utambuzi wa elimu ya kisheria. Kitendo hiki cha kuzungumza katika masala ya dini bila ya ilmu haramun bilkitabi wassunna, ni haram kabisa, na aqwali za wanachuoni wamediriki kusema nyingi. Kwa hiyo kuzungumza katika dini au jambo lolote linalohusiana na dini ukalivaa wewe hali ya kuwa huna ujuzi nalo ni haram. Ametoa qasas nyingi, ametoa adilla katika Qur'ani nyingi, na ametoa aqwalul ulama nyingi kweli kweli. Nitachukua dalili mbili tu kuwajuza kwamba hili jambo alilolizungumza ni jambo hatari ambalo limedirikiwa na watu vijiweni, kwenye magrupu huko watu wanadiskasi masala ya kisheria bila ya ujuzi wowote. Allahu jalla fi ula yaqul wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame katika jambo ambalo ukadiriki kulizungumza huna elimu nalo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika macho, moyo, tunafahamiana Waislamu, masikio haya unayosikilizia hilo jambo ambalo uliloulizwa ukajibu, macho yaliyotizama meseji inaswali ukajibu, na moyo uliotoa jawabu. Siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa siku hiyo, hakuna atakayefanya translation kwamba anakufanyia wewe tafsiri kama hivi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maneno aliyoyazungumza Al-Habib Abdallah ni maneno ambayo ni mazito sana katika hutuba ya leo, kwa sababu kijiweni likitajwa jambo la dini, kila mmoja anakwambia hiyo ni halali, ni haramu, hiyo inafaa, hiyo haifai. Umepata wapi? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoi jawabu mpaka anawaambia subirini kesho, mpaka zikapita siku 15 kama alivyoeleza khatibu, ndiyo majibu yanapatikana. Al-Imamu Malik ameelezwa hapa, alikuwa hatoi majawabu, anasema la adri, sijui. Ndugu yangu Muislamu, unatoka hapa, beba neno la adri, sijui. Ukiulizwa mwambie la adri, sijui. Limadha? Liannaka sataqifu amama rabbik, utasimama mbele ya Mola wako, watusal, na utaulizwa kila ulichokisema. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanaandika unayazungumza. Ni jambo hatari ndugu zangu kuzungumza katika dini bila ya ujuzi. Kaa chini usome. Amediriki mwishoni mwa hutuba amesema piga goti usome. Na mimi narudia kutilia mkazo, kaeni msikitini mwaulize maimamu wenu mambo ya dini yenu.
Tufundishe imamu, usitupigie tu mahesabu ya pesa, tupigie mahesabu ya vitabu gani na vitabu gani, tununue tusome. Haya ndiyo maneno yangu ya mwisho, tukae chini tusome. Ni aibu kwa Waislamu, anasimama imamu watu wanatoka. Wallahi nasema kila siku, hadha aibu, ni aibu kwa Waislamu, ni kasoro kubwa. Anapita kiongozi wa serikali, unasimama hivi masaa 5 masaa 6, amesimama kiongozi ambaye yupo niaba ya kumtangaza Mtume Muhammad, unamdharau, unatoka. Ni dini gani unaoipenda wewe? Wallahi ni aibu kwetu sisi. Anasimama imamu, unabeba viatu unachomoka, inamaanisha unadharau maneno ya Allah na mtume wake. Tujifunzeni kuheshimu, kupenda maneno ya dini yetu na Qur'ani na hadithi za mtume na aqwalul ulama. Ulimwengu hauwezi kuenda sawa, kunyooka bila ya maneno ya Allah na mtume Muhammad. Hadha zaman zamanul ghurba, zama hizi ni zama za ugeni wa dini. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Tuba lilghuraba, pongezi kwa wale ambao wanaonekana wao ni wageni. Mlivyobaki humu msikitini mmeonekana ni washamba, lakini nyinyi ni wajanja, kwa sababu malaika wamesajili majina yenu, wanampelekea Allah. Hawa ni watu maalumu ambao wameamua kusubiri kwa ajili yako. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum. Mimi maneno yangu ya mwisho ni hayo. Tunamuomba Allah jalla fi'ala atujalie tusiwe tunazungumza katika masala ya dini bila ilmu. Nawaahidi siku moja insha Allah nitakuja hapa, tutakuja kuzungumza, kudiskasi watu ambao huwajui ni haramu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.